Angel, kumbe hiyo ndio sababu ya kunizungusha mimi, si ndio? Kila siku unanizungusha, kumbe ni kwa sababu ya huyu. Nashukuru Angel.
So hivyo Loni. Loni sikia Loni. Loni.
Najiuliza maswali, mbona dadangu kila siku ananitelekeza? Kwani mimi nimemkosea nini dadangu? Sioni haja ya kukaa duniani, ni heri nikufa.
Hauna haja ya kukililia kifo. Kifo kipo mbele yako, na mimi ndiye Israeli wako.
Loni sio hivyo kama unavyofikiria. Wewe nisikize basi nikwambie japo hata kidogo tu. Loni nisikilize basi. Nisikilize nikueleweshe yule mtu ni nani. Hivi unajua kimenikuta nini?
Hivi Angel, ukiniangalia mimi unaniona kama mtoto mdogo eh? Sina akili timamu. Nisikilize nikwambie, mimi pale nimeona kila kitu. Sijahadithiwa na mtu yoyote. Na kingine, mimi naona wewe sio riziki yangu. Kwa sababu yule jamaa kaja juzi tu. Lakini tayari umemkubalia na una uwezo wa kufanya naye chochote kile. Ingalikuwa mimi miaka yote nakubembeleza unanikatalia. Sasa basi, baki na yule yule ndio anayekufaa, sio mimi.
Hivi Loni mbona unakuwa sio muelewa? Wewe mbona nimekukuta kwa na mwanamke ndani? Niliongea kama maneno unaoongea wewe hapa au?
Aha. Kwa hiyo ulikuwa unafanya kwa ajili ya kulipiza. Mimi si mtu wa hivyo kama unavyonifikiria. Kama ulifikiria tofauti basi ni wewe.
Yule mtu kanisaidia mimi, kanikuta kwa nimepigwa nimedondoka, akaamua kunisaidia kumpeleka kwa mama mdogo.
Kama aliweza kukusaidia kupeleka mama yako mdogo, basi hata vitu vingine ana uwezo wa kukusaidia. Cha kukushauri ni kitu kimoja tu. Wewe endelea kuwa naye. Mimi nitakusahau. Si unataka nikusahau?
Loni.
Hebu niache basi. Wewe unanichukuliaje mimi wewe? Unanichukuliaje mimi wewe? Nakuchukia Angel. Nakuchukia. Siku ukikatiza mbele yangu nitakuharibu. Naomba uniache na maisha yangu. Sijui umenielewa?
Kwege. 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 Kwege mdogo wangu. Kwege. Wewe umepatwa na nini Kwege? Mbona sikuelewi?
Kwege. Kwege ungenisubiri dada. Kwege. Kwege una hasira gani mdogo wangu? Umeniacha na nani mimi sasa? Kwege dada. Kwege. Kwege mimi nakaa na nani hapa mdogo wangu?
Boya, nilikupa kazi gani? Alafu umekaa hapo unajilimbwasa limbwasa tu. Unatafuta mabwana au?
Unajua aliyeleta maendeleo ndio maana kuleta kwa wachawi. Mimi nimeshakwambia sina sehemu ya kukaa. Afu unanipa kazi wewe, mimi nitaifanya vipi hiyo kazi yako sasa? Nitaifanya vipi? Sina sehemu ya kwenda mimi. Afu ningekuona wa maana ungekuja hata na chakula hapa nikapata kula nini, afu tena wewe unaanza kuja hapo unanipatia kazi. Mimi kazi yako naifanya vipi sasa? Ah, shawachoka mimi.
Wewe unawezaje kunijibu mimi hivi? Nitakugeuza kuwa demu, wewe jinengeneshe.
Ah, shega tu. Kama nigeuza demu fresh, nigeuze tu. Mimi mwenyewe hapa naganga maisha, afu tena unaanza kuja unanipatia kazi. Mimi naifanya vipi sasa? Eti kisu nigeuze demu, nigeuze. Lakini sasa kama nigeuza demu, niwekee vichuchu vidogo. Sio kwamba uniwekee mpaka hapa afu madanga yenyewe asisome. Ah.
Fanya kazi nilokuagiza, vinginevyo utanichukia.
Watoto wadogo wanaendekeza uchawi tu. Uchawi tu. Afu nakuja unakuta na sisi watu wa mkoani wanaanza kutupatia kazi. Sijui tufanye nini. Ah. Kama vipi? Fresh. Ah, vipi?
Safi ndugu yangu, niambie.
Ah, safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mbona ni hivyo ndugu yangu ya na mizigo hii?
Ah. Mimi nipo ndugu yangu.
Maana nakumbuka ujue ni kitambo sana nimekuacha kijijini.
Ah, kitambo kweli, siku nyingi.
Nipe story.
Ah, maisha ya damu mwanangu yamekubali. Lakini sisi tupo mwanangu, ndio kama unavyotuona hivi.
Du, na umekuja lini?
Sasa hivi na muda kidogo, kama wiki 4-5.
Ndio.
Tunajua ulivyotoka kule kijijini, na mimi nikakaa muda nikaona mazingira hayaeleweki. Nikaamua na mimi nije huku kuforce mazingira. Nimefika pale nafanya fanya kazi mtaani, alinipokea shangazi yangu. Unaona? Sasa shangazi akawa anataka zile pesa ninazopata mimi nimpatie yeye. Unaona? Lakini si unajua mambo yangu ya muziki bado sijaacha. Kishapata zile pesa napeleka studio. Kumbe shangazi hakupendezeshwa na kile kitu. Unaona? Amenitimua. Sasa hivi kama siku 4-5 nipo tu hivi mtaani natembea na hili roba langu la nguo. Lakini naamini nilivyokuona wewe mwanangu ni kama mwanga. Na nilikuwa naomba hifadhi kwako unisaidie.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Yaani kwenye hilo mimi labda nikutoe hofu. Yaani kwa sasa hivi jioni uko na amani sana kwa sababu uwe ni wa muda mrefu sana tunajuana. Tumeanzia huko kijijini mpaka leo Mungu ametukutanisha leo tuko hapa tumekutana tena. Lakini kwenye kuhusu masuala yako ya muziki usiwaze kwa sababu mimi na watu wengi sana naojuana nao na wenye studio zao pia. Kwa kuwa level yako ulikuwa nayo ni bado kuna jamaa wangu mimi yupo naye amefungua na ni studio yake. Bado sio mkubwa sana wala sio maarufu sana, lakini mimi najua kwa uwezo wako wewe pale kupitia yeye utatoka. Kwa hiyo ndugu yangu usijali. Yaani mimi nakuthibitishia kwenye hilo, wewe twende. Kila kitu kitakuwa sawa.
Atashukuru.
Asheri, kwa nini unakuwa hivi? Toka juzi nimekuomba hela ya kusuka, lakini bado unanizungusha. Unataka nikamwombe nani wakati wewe ndo mpenzi wangu?
Lecho, maneno unayozungumza yapo sahihi kabisa, lakini nakupasa wakati mwingine uwe mvumilivu tu, maana hata huko tunapokwenda kutafuta kuna wakati tunapata na tunakosa pia. Hata mimi sipendi nywele zako zikae hivi.
Asheri, naona umeamua kulipiza kisasi. Namshukuru Mungu akuonyesha jinsi ulivyo. Kumbe ndo uko hivyo. Natumia gharama nyingi kukupatia wewe. Umekosa nini kutoka kwangu? Sasa basi nisikilize. Kuanzia sasa hivi unione kama kituo cha polisi na unikome kama hivyo kama la mama yako. Si umenielewa? Malaya mkubwa wewe.
Niguse. Asheri, najua unatumia udhaifu wangu kwa kuwa unajua nakupenda.
Lecho, naomba uniamini mimi. Mimi yule hata simfahamu katokea wapi. Mimi nakupenda wewe.
Usinifanye mimi mtoto mdogo. Kama kweli yule umpendi, kwa nini hujaongea mbele yake? Mpaka umesubiria kaondoka ndo unaanza kuniongopea.
Lecho, niamini mimi. Yule mimi simfahamu hata ametokea wapi. Mimi nakupenda wewe. Sawa?